Mimi kwa majina naitwa Wilbert Chambulo, ni mwenyekiti wa Tanzania Association of Tour Operator au wakala wa utalii Tanzania, natokea mkoa wa Arusha. Tumeleta maji lita 38,800 na 38,800 ya Bonite. Tumeleta pia unga wa ngano tani 10 ambayo ni kilo 10,000. Tumeleta mafuta ya kupikia lita 2,000 na jana tulipewa ushauri kwamba ishu za chakula zimekuwa zinatosha. Kwa hiyo sasa tumeelekeza nguvu zetu kwenye vifaa vya ujenzi. Kwa hiyo sasa hivi wanapakia bati 4,000 na ziko njiani zinakuja hapa ili tukabidhi, na bado tunaendelea na michango kwa wale ambao wanajisikia kuchanga kwenye sekta yetu ya utalii.
Tunawashukuru kwa namna ambavyo wamekuwa tayari kuikimbilia serikali yetu katika kuunga mkono wale walioathirika na maafa haya, na tunaendelea kutoa pole kwa wote walioathirika, wale ambao wamepata majeruhi, lakini vile vile waliofiwa na ndugu zao wa karibu, tunawapa pole sana. Kipekee kwa kweli mimi binafsi kwa niaba ya Wizara ya Maliasili na Watalii niwashukuru sana chama chetu cha TATO ambao ndio wakala wa biashara hii ya utalii kwa kazi kubwa na nzuri wanaoendelea kuifanya, lakini kwa utayari wao wa kuweza kutenga fedha kwa ajili ya kuweza kusaidia watu hawa waliopata matatizo. Kwa tunaofahamu, Mheshimiwa Rais alielezea dhahama ambayo nchi yetu imeipata, na yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais wakati wote anaingia hapa na Waziri Mkuu tayari ameshatua. Kwa hiyo lengo kubwa tu ni kuendelea kuwashika mkono wenzetu, kuendelea kusaidia katika huduma mbalimbali za kijamii. Lakini kama serikali tunaendelea pia kuona ni kwa namna gani tunarejesha huduma zile ambazo zimeathirika, na zaidi kuona ni namna gani pia tunaboresha miundombinu iliyokuwepo na kuhakikisha masuala ya maji yanapatikana vizuri, umeme, barabara zinapitika, lakini kuendelea na uokoaji. Na mmeona pia Wizara ya Afya na Ustawi TAMISEMI imekuwa ikiendelea pia katika kuhakikisha kwamba walioathirika wanaendelea kupata huduma nzuri ya afya, lakini wale waliofariki basi wanaweza kuhifadhiwa pia kwa njia ya staha. Kwa kweli binafsi kwa niaba ya ofisi ya Wizara ya Maliasili na Utalii tunawapongeza sana ofisi ya Waziri Mkuu na wizara zote kwa namna ambavyo wameweza kulimanage zoezi hili, lakini kubwa zaidi kwa wananchi wenyewe wa Hanang' kwa namna ambavyo wameendelea kuwa watulivu na kwa namna ambavyo wameendelea kushirikiana na serikali chini ya uongozi wa ofisi ya Waziri Mkuu na kwa Mheshimiwa Rais ambaye toka tu tukio lilipotoka aliweza kutoa maelekezo kwa serikali, wizara mbalimbali kuweza kuchukua hatua. Kwa kipekee kwangu mimi niwashukuru sana sana TATO na wadau wote wa utalii. Misaada bado inahitajika, tuendelee kuchanga, na hawa ni chama tu kimoja kiko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, bado tunao wengine wawindaji pamoja na vyama vingine mbalimbali vya mazao ya misitu na vingine, tunaendelea kuhamasisha. Lakini pia taasisi zetu ziko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii za serikali, TAWA, TANAPA, TFS nako pia wanaongozwa chini ya utaratibu mahususi kwa msajili wa hazina. Wameshawasilisha fedha ambazo zitakabidhiwa kwa utaratibu mahususi katika akaunti yetu ya serikali ya maafa ambayo iko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu.
Jina naitwa Baraka Ladislaus, ni meneja wa NMB kanda ya Kaskazini. Kwa niaba ya benki ya NMB leo tumekuja kuungana na wananchi wa wilaya ya Hanang' ambao wamepata janga kubwa la mafuriko ambayo yamepelekea kupoteza maisha kwa Watanzania wenzetu, na sisi kama benki ya NMB tunaungana na Watanzania kutoa pole nyingi sana, kwanza kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia tunatoa salamu zetu za pole kwa mkuu wa mkoa wa Manyara Bi Queen Sendiga na wananchi wote wa mkoa wa Babati, mkoa wa Manyara na wilaya ya Hanang' kwa namna ya pekee. Tunawapa pole sana na tunajua pametokea msiba mzito, lakini pia madhara yaliyotokeza yamepelekea kuharibika kwa miundombinu, mali za watu wetu, wananchi wenzetu, na sisi kama benki ya NMB tumeona ni vema kuja kushirikiana nao, na leo tumekabidhi magodoro 100, mablanketi 40, maji, mafuta, vyakula mbalimbali ikiwemo maharage pamoja na mchele ambavyo vitasaidia kuwasaidia wananchi wale ambao kwa namna pekee bado wanahangaika na madhara yaliyotokea na majanga haya ya mafuriko. Nichukue fursa hii kuwapa pole tena wananchi wa Manyara na hasa wilaya yetu ya Hanang', na benki ya NMB itaendelea kushirikiana nao. Tunaendelea kutoa huduma mbalimbali pale kwa za kifedha, lakini tutaangalia mazingira. Najua majanga yaliyotokea Wengine wana bima na sisi kama benki najua wale wanaopata huduma kwetu tutaendelea kurudisha hali hiyo kwa kuhakikisha wanapata malipo yao ya bima kwa wakati.
Benki ya NMB tunawashukuruni sana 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 sana. Na shukurani hizi zinaanzia kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutukimbilia sisi wana Hanang, kwa kutukimbilia sisi wana Manyara, lakini wa Tanzania kwa ujumla wake. Na ndio maana ametusii wa Tanzania. Tatizo hili ni kubwa, tunahitaji bado msaada kwa wananchi, kwa watu wote wenye nafasi ya kutoa msaada kama ambavyo mmefanya nyinyi NMB. Tunawashukuruni kwa kuisikia pia kauli ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu alitoa msisitizo na akatuomba Watanzania kila ambaye ana chochote basi aweze kutukimbilia. Hakika Mwenyezi Mungu awabarikini sana. Tunakiri kupokea magodoro, mchele, maharage, maji, mablangeti, mafuta. Mwenyezi Mungu awabarikini sana. Bado tuna mahitaji makubwa. Niendelee kutoa rai kwa Watanzania kama ambavyo wamefanya NMB, basi iwe ni mfano na watu wengine muendelee kutuletea, kwa sababu bado tunavihitaji kwa kweli.
Sisi Mati Super Brands Limited tuko hapa Babati mkoani Manyara. Tumekuja kutoa pole na baadhi ya vitu ambavyo kama kampuni yetu imeona itoe kwa ajili ya kuwasaidia wa ndugu zetu ambao wamepatwa na janga hili. Kwa Hanang iko hapa hapa Manyara. Kwa hiyo kwetu sisi ni msiba mkubwa na ni msiba mzito sana. Kwa hiyo tumekuja kwa ndugu zetu wa Tanzania wenzetu na wana Manyara wenzetu kuwapa pole. Pia tumekuja na vitu mbalimbali ambavyo tumekuja navyo hapa leo. Tumekuja na mahindi yaliyokobolewa yale ya makande gunia 5, mchele kilo 1000, maharage gunia 6, mafuta ya kupikia lita 200, chumvi katoni 10, maji ya kunywa katoni 500, sabuni miche katoni 5, mafuta ya kupaka katoni 3 pamoja na taulo za kike. Vitu vyote tumekuja hapa tumewakabidhi kamati ya maafa.